Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2019 ili tusikilize tafakari ambayo ni siku ya Ijumaa, juma la tatu la mwaka C wa Kanisa, ambapo tutasikia neno kutoka Mwinjili Marko sura ya 4 aya 26 mpaka ya 34. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 4 aya 26 mpaka ya 34. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena usuke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara hupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambapo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini kisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake, kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao. Lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni siku hii ya leo tupate kushirikishana juu ya neno la Mungu tulilosikia hivi punde kutoka Mwinjili Marko, ambapo Bwana wetu Yesu Kristu anajaribu kutumia mifano mbalimbali na kutafuta namna ya kulinganisha ufalme wa Mungu ili uweze kueleweka kwetu sisi. Ndugu zangu, ufalme wa Mungu hautaeleweka kamwe kwa mtu yule ambaye hajatoa moyo wake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni kwa yule tu ambaye amemchukulia Yesu Kristo kama mwalimu na Mungu ataweza kuelewa ufalme wa mbinguni una maana gani. Sasa, ni kwa sababu gani leo anatia mkazo juu ya huu ufalme wa mbinguni? Ni kwa sababu ufalme wa mbinguni ndiyo moyo na kiini cha kazi aliyokuja kuifanya hapa duniani, yaani kututangazia habari njema juu ya huu ufalme. Na tunaalikwa leo hii kuutamani huu ufalme wa mbinguni kwa sababu hauwezi kulinganishwa na kitu chochote hapa duniani. Katika mazingira yetu ya sasa ya utofauti, chuki na uadui, ukiacha kile kipindi cha Yesu, ni namna gani huu ufalme wa Mungu unakuwa ndani yetu? Basi kwa msaada wa mifano miwili iliyo mifupi, mbegu inayoota yenyewe na punje ya haradali, Yesu anawapa wafuasi wake na mitume wake matumaini kwamba majitoleo yao ya kila siku na jitihada zao hazitaenda bure, kama tulivyosikia kwenye sura ya 4 aya 32, lakini ikiisha kupandwa ukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga na kufanywa matawi makubwa. Bwana Yesu hatamani na wala hahitaji mafanikio yanayopatikana kwa muda mfupi na kwa haraka, bali anahitaji nia yetu nzuri na thabiti, kama vile mbegu inayoota hukua na kumea kwa hatua mbalimbali na kwa muda wake kabla ya mavuno hupatikana. Ndugu zangu, ufalme wa mbinguni sio wetu. Yeye mwenyewe ataufanya ukue ndani yetu na kutamalaki kwa namna yake na kwa muda mwafaka. Kwa hivyo basi, tufanyeje ili tuweze kuingia ndani ya huu ufalme wa mbinguni? Jibu sahihi ni lile alilotoa Yesu wakati wa mazungumzo yake na Nikodemo, mmoja wa Mafarisayo na ambaye alikuwa mwanafunzi wake wa siri, kwamba amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Yohane sura ya 3 aya ya 5. Sisi kama Wakristo tumezaliwa upya kwa ubatizo. Basi tunahitajika kuenenda katika maisha haya tulio hapa siku ya ubatizo wetu, na tuliahidi kumkataa shetani na mambo yake yote, kuishi maisha ya kitakatifu, kwa sababu watakatifu ndio raia wa ufalme huo na Mungu ndiye mfalme wao wa kweli. Kwa kufanya hivyo, tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Tuache roho zetu zitawaliwe na Yesu Kristo mwenyewe tunayempokea kila mara kwa kupitia neno lake ambalo twahitajika kuliishi, na tunampokea hasa katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Basi ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie kila siku kwenye maisha yetu tusiwe mbali na ufalme huu wa mbinguni kwa kufanya mambo ambayo ni mema mbele ya macho yake na macho ya wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli David Ndibalema wa Jimbo la Morogoro, mwaka wa pili wa teolojia kutoka Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.
Akili amenipa ya kupambanua na kujua mambo mema na mabaya.
Usiku anilinda na mchana pia ananiongoza njia ifaayo, ninashukuru. Jana niliimba zako na leo ninaimba
Sifa sifa
Amenipa bure Mungu, jana niliimba sifa zako na leo ninaimba sifa zako na kesho nitaimba sifa zako milele nitaimba sifa zako, maana utume wa uimbaji amenipatia bure Mungu.
Watunzi wa nyimbo wote tungeni,
Muziki mtakatifu tuimbe,
wapiga vinanda wote pigeni,
muziki mtakatifu tuimbe,
na wapiga ngoma wote pigeni,
muziki mtakatifu tuimbe,
wapiga zomari wote pigeni,
muziki mtakatifu tuimbe,
wapiga matari wote pigeni,
muziki mtakatifu tuimbe,
wapiga zeze wote pigeni,
muziki mtakatifu tuimbe,
nanyi wabili wote njoni,
muziki mtakatifu tuimbe, tuimbe, tucheze, turuke kwa furaha tena, tumshangilieni Mungu asiyeshindwa.